Kamati ya uhasibu katika bunge la kitaifa leo imeendelea kuwahoji wamiliki wa kampuni zilizopewa zabuni kwenye shirika la KEMSA kwa vifaa vya kukabiliana na virusi vya corona. Kamati hiyo sasa imemwagiza mmiliki wa kampuni ya Deekay Relief kufika mbele yake kujibu maswali kuhusiana na zabuni ya shilingi milioni 180 waliopewa na taasisi ya KEMSA kununua vifaa vya kujikinga dhidi ya corona. Agizo la kamati lilijiri baada ya mkurugenzi wa kampuni hiyo iliyo na uhusiano na kampuni hiyo ya Uingereza kufika mbele ya kamati hiyo ya kukabiliwa na wakati mgumu kujibu maswali kuhusiana na zabuni hiyo.
You, an employee who happens to be holding these shares on behalf of, which is very possible, considering that you might have worked with him for a very long time. Are you someone who has just been requested to be the face of this company? Why don't you just tell us exactly?
Deekay Relief Kenya, DK South Sudan, DK UK, DK India, is that we are all from DK India. Any contract which is of high amount, we don't do from here, he does himself. He does himself from UK and finance it himself. If it's small contract, we does from here. We finance from here. Yeah. If it's something maybe we want to be imported, we import through Deekay Relief UK, simply because if it's of high amount, is the one who will finance.